Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi ambayo ni ya serikali na kazi zake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaratibu masuala ya uwekezaji, tunahamasisha uwekezaji, lakini pia kusaidia uwekezaji nchini. Na uwekezaji huu ni kwa yote, ni uwekezaji kutoka ndani ya nchi, lakini kutoka nje ya nchi pia. Na kituo hiki tangu kimeanzishwa ni miaka 20 sasa kwa sheria ile ya uwekezaji ya Tanzania, na kwa kweli tumepata mafanikio makubwa sana kwa kipindi chote hiki. Tanzania tulichelewa kidogo kupata wawekezaji kwa sababu kwa kiasi kikubwa tulikuwa na uwekezaji mwingi wa serikali, lakini kutokana na mabadiliko ambayo yalifanywa na serikali yenye kudhamiria kuweza kushirikisha sekta binafsi kwenye uchumi wa nchi, tumefanikiwa sana kupata uwekezaji kuliko nchi nyingi ambazo zilishatangulia tangu awali kuanza kuvutia uwekezaji. Na hii yote ni kutokana na jinsi serikali ambavyo ilikuwa imetengeneza sera sahihi kuweza kuvutia uwekezaji kwa sekta zote. Na bahati nzuri sana sisi kama nchi tumefungua sekta zote, tumeruhusu uwekezaji. Kuna uwekezaji wa sekta binafsi ambao ni wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna uwekezaji pia wa sekta binafsi na ushirikiano wa serikali. Na serikali kuonyesha kwamba imedhamiria kuvutia uwekezaji hata kwenye maeneo yale ambayo serikali inafanya kazi, ilitengeneza sera ya ushirikiano wa sekta binafsi PPP, ili kuhakikisha kwamba mwekezaji anapata fursa ya kushirikiana na serikali kuongeza mtaji pale ambapo serikali inahitaji. Kwa hiyo kwa kweli mafanikio ni makubwa na Tanzania tumekuwa tukiongoza kwa muda mrefu katika eneo letu la Afrika Mashariki, lakini kwa nchi za Afrika na hata kidunia. Tupo katika nafasi za juu sana za kuvutia uwekezaji. Kwa mfano tu ripoti ya uwekezaji ya dunia, World Investment Report kwa mwaka 2017 imeonyesha wazi kwamba kwa nchi za Afrika Tanzania imeendelea kuvutia uwekezaji mwingi kwa kuvutia dola za Kimarekani zipatazo bilioni 1.35 ukilinganisha na nchi zingine, na tukifuatiwa na kwa mbali sana na Uganda ambayo imevutia dola za Kimarekani milioni kama 500 hivi 37, ambazo ni chini ya nusu ya kile kiwango ambacho Tanzania tumevutia, na hii ni kwa mwaka jana. Ni kiwango ambacho kimeingia mwaka jana. Kwa hiyo Tanzania tunasifika, sekta zote zimekuwa zikipata uwekezaji mkubwa, hata sekta ya kilimo ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikisuasua kupata uwekezaji, lakini sasa hivi mwamko ni mkubwa sana kuweza kupata uwekezaji kwenye hiyo sekta. Lakini pia kama inavyofahamika, Tanzania tuna vivutio karibu vyote ambavyo vinaweza vikazungumzwa duniani, na hii imeipa sifa sana nchi yetu kwamba sera za serikali au zile sera za umma, public policy, ukichanganya sasa na idadi ya vivutio ambavyo tunavyo, imeifanya nchi yetu kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvutia wawekezaji. Lakini muhimu zaidi ni kwamba Tanzania imekaa kimkakati. Tuko katikati ya masoko makubwa matatu katika bara la Afrika. Kwa tuko Afrika Mashariki, kwa hiyo ni moja ya nchi, tena ni waanzilishi wa nchi za wanachama wa Afrika Mashariki, na kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kuuza kwenye ndani ya Afrika Mashariki ambako soko lake ni si chini ya watu milioni 162 kujumlisha na wenzetu wa Sudani Kusini. Lakini pia tuko kwenye nchi za SADC, jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika, ambako tuko nchi 15 kule kwenye SADC ambazo nazo zinategemea kwa kiasi kikubwa ushirikiano wa kibiashara, ambako mwekezaji yote akija kuwekeza Tanzania maana yake ana soko la SADC pia ni soko ambalo anaweza kuuza bila kulipia ushuru wote. Lakini pia tuliwahi kuwa kwenye COMESA na baadaye tukajitoa ili tuweke nguvu kwenye Afrika Mashariki, lakini viongozi wa hizi tunasema blocks tatu za nchi za Afrika Mashariki, SADC na COMESA waliamua kuwa pamoja tangu mwaka 2008 kwamba tuweke mkakati wa kutengeneza mfumo mmoja kwenye haya maeneo matatu ya SADC, EAC na COMESA kuweza kufunguliana masoko na kuondoa ushuru. Kwa hiyo nchi 26 za Afrika tumeungana, zina watu karibu milioni 600 hivi ambayo tumetengeneza soko la pamoja kupitia mfumo wa uondoaji ushuru wa mipakani. Na nchi 26 maanake ni nusu ya Afrika nzima. Kwa hiyo ukija kuwekeza Tanzania maanake una uwezo wa kushika soko lote hilo. Lakini pia kama tunavyofahamu sisi ni Tanzania ni moja ya nchi 40 za Afrika ambayo tuna makubaliano ya kupeleka bidhaa zetu nchini Marekani kupitia soko la AGOA, African Growth Opportunity Act, ambayo tulikuwa na miaka ya mwanzo 2002 mpaka 2015 Septemba ilisha, na baadaye pia Senate ya Marekani walikaa na kutuongezea muda mpaka 2025. Kwa hiyo tuna miaka 10 ya ziada ya kupeleka bidhaa zetu Marekani kupitia mpango wa AGOA, tena bidhaa zinazozidi 7,000 ambazo ni kama bidhaa zote tu ambazo tunazalisha kwenda Marekani bila kulipia ushuru wowote ule. Lakini pia kwa muda mrefu Tanzania tumekuwa tukinufaika sana na soko la Ulaya kwa nchi 28 za Ulaya kupitia mpango wa tupeleke kila kitu isipokuwa silaha, everything but arms, ambayo sisi kama nchi inayoendelea tunanufaika hivyo. Kwa hiyo mwekezaji yeyote ambaye anataka kuwekeza kwa kutafuta rasilimali atakuja Tanzania kwa sababu rasilimali zipo, iwe ni madini, iwe ni upande wa maliasili, iwe ni ardhi, iwe ni nini, atakuja kuwekeza. Lakini mwekezaji ambaye anatafuta masoko atakuja Tanzania kwa sababu masoko yapo kama ambavyo nimedokeza, jambo ambalo si nchi nyingi na nafasi ya namna hiyo. Lakini pia kama unakuja kutafuta faida, Tanzania ni katika nchi ambazo zinafanya vizuri. Tuna watu wengi kwa idadi ukilinganisha nchi zote za Afrika Mashariki, ambao pia tunatengeneza idadi kubwa ya wafanyakazi kwa hata uwezekano kuzalisha kwa gharama ndogo kwa kuongeza productivity ni mkubwa kiasi kwamba gharama za uzalishaji zikawa ndogo. Kwa hiyo mwekezaji anayekuja kuwekeza kwa sababu yoyote ile, Tanzania ni chaguo lake. Na hii sasa tumeiona kwa kipindi kifupi kilichopita kwa mwaka huu, kwa mwaka wa fedha 2016/17 tumesajili miradi 9 tu. Miradi 9 tu tumepata karibu dola za Kimarekani bilioni 4.5. Jambo ambalo ni kubwa sana ukilinganisha na nchi nyingi. Hii ni kwa miradi 9 tu ambayo sisi wenyewe tumechukua kwamba ni miradi ya kimkakati. Na kutokana na hiyo serikali iliona itengeneze mfumo kupitia TIC wa kuwapa nguvu na kuwapa uwezo mkubwa wawekezaji wa namna hii kuweza kupata vivutio vya ziada ukiacha vile ambavyo viko kisheria. Kwa hiyo kuna kamati ya kitaifa ya kusimamia uwekezaji, NISC, National Investment Steering Committee, ambayo iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio mwenyekiti na katibu wake ni mkurugenzi mtendaji wa TIC. Inakuwa na waheshimiwa mawaziri wa kisekta na makatibu wakuu. Inapitia miradi na kuona miradi ambayo inastahili kupewa unafuu mkubwa sana wa kikodi na isiyo wa kikodi, ili kuipa nafasi ile miradi kuweza kutekelezwa kwa haraka na kuwapunguzia gharama zao za mwanzo. Na lengo kubwa sisi ni kwamba tunataka miradi yote iweze kutengeneza faida ili mwekezaji mwenyewe anapokuja, wale wanahisa wake wapate faida, lakini pia na serikali ipate gawio lake kama sehemu ya kodi. Lakini kikubwa zaidi pia tutengeneze fursa za ajira ambazo serikali kwa muda mrefu imekuwa ikiweka juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa za ajira kila kukicha. Na hii tumekuwa tukisisitiza, viongozi wetu mbalimbali wanatusisitizia, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli popote ambapo anasimama huwa anasisitiza sana swala la kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwetu sisi kama kituo cha uwekezaji tunajiona kabisa kwamba tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hao wawekezaji wa ndani na wa nje tunawapa nafasi kubwa sana ya kuweza kutekeleza miradi yao kwenye mazingira ambayo yatawezesha kuweza kuajiri watu, lakini pia wapate faida ili pia serikali iweze kupata mapato yake kupitia kodi. Uwekezaji kwa sasa hivi dalili zote, viashiria vyote vinaonyesha kabisa kwamba unakuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu napata wawekezaji kwa wingi, napata barua nyingi, napata mialiko mingi, napata wawekezaji ambao wanakuja kujifunza kwamba kitu gani ambacho tunafanya kabla ya kwenda kufanya maamuzi yao kwenye viwanda vingi, kwenye sekta zingine nyingi ambazo wao wangependa kuingia, wanaulizia mipango mbalimbali ya serikali ambayo ipo. Kwa hiyo tukiangalia kwenda mbele, naona kabisa kwamba kiwango cha kuvutia uwekezaji kitaongezeka zaidi, na kwamba ilikuwa inafahamika kwamba baadhi ya wawekezaji walikuwa wanakatishwa tamaa na namna ambavyo serikali ilikuwa inafanya mambo yake. Kulikuwa na rushwa nyingi sana, urasimu ulikuwa ni mkubwa sana, kulikuwa na kutokuaminika kwa mamlaka, Jambo ambalo sasa hivi kwa serikali ya awamu ya tano imelibadilisha kabisa. Nafikiri watu wote duniani wanaelewa kwamba Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani amepiga vita sana rushwa, na hata kwenye sisi tukipangwa kidunia katika maeneo ambayo yanatuangusha siku zote ni maeneo ya corruption. Sasa serikali imeweka juhudi za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba inaondoa rushwa kwenye mfumo wa serikali, na sasa hivi kila mtu anashuhudia hakuna rushwa tena. Na pia mfumo wa kufanikisha mwekezaji, kulikuwa na urasimu mwingi. Kulikuwa na urasimu mwingi, mwekezaji aende kule, aende kule, aende kule, kuja kuweza kusajili kampuni yake na kuweza kupata vibali mbalimbali vya kuweza kumfanya afanye shughuli zake. Lakini kwa serikali hii tangu imeingia madarakani, na mimi nikiwa ni msimamizi wa kituo cha uwekezaji, ambayo bahati nzuri pia hapa tuna kituo cha huduma za pamoja kwa mwekezaji, One Stop Facilitation Center, ambayo taasisi zote za serikali ziko hapa, zile ambazo zinamhusu mwekezaji. Kwa hiyo kama mwekezaji anataka kupata cheti kwa ajili ya kuanza kutambulika sasa na wakala wa usajili wa makampuni BRELA, anakuja hapa hapa, haendi kwenye ofisi za BRELA. Kwa hiyo tunao maafisa wa BRELA hapa wanampatia. Akitaka kujisajili na TIN number au awe ni apate namba ya VAT, VAT registration number, mtumishi wa TRA yuko hapa, anamfanikisha yote, anajaza fomu na kufanya kila kitu. Kwa hiyo ikiwa ni TBS, ikiwa ni TFDA, ikiwa ni OSHA, wote wako hapa. Ikiwa ni kamishna wa ardhi, kamishna wa vibali anataka apate cheti cha uhamiaji, hati yake ya ukazi, uhamiaji wako hapa. Sasa ni eneo ambalo tumelihamasisha mno, tumeliboresha mno ili mwekezaji aweze kupata huduma yake ndani ya muda mfupi. Na mimi tangu nimeingia kwenye kituo hapo niliambia nataka tutoe huduma hizi ndani ya siku 3 tu. Mtu ameleta maombi yake leo, ndani ya siku 3 tuna process tunamkamilishia. Bahati nzuri pia niliongea na wakurugenzi wenzangu wa hizo taasisi zote hizo, niliamua kuanzisha kamati ya maendeleo ya kufanikisha uwekezaji Tanzania, nasema National Investment Facilitation Committee, kwa ajili ya tukae sisi kama ma CEOs wa kampuni zote, taasisi zote za serikali ambazo zinatoa huduma ambazo zinawagusa wawekezaji na kuona namna gani tutaboresha utendaji kwenye kila eneo. Kwa hiyo tunakuwa na vikao vyetu, tumeshafanya vikao viwili na wiki ijayo tutafanya kikao cha tatu, na pia tukaunda kamati ndogo ya wakurugenzi wetu ambao watakuwa sasa wanasimamia utekelezaji wale ambao tunakuwa tumeamua, tuhakikishe kwamba mwekezaji hasumbuliwi. Na hii wawekezaji wote ambao wanakuja hapa walivyosikia hivyo wakasema ni jambo ambalo hawakulitegemea kama wanaweza kulipata Tanzania. Kwa hiyo uelekeo upo mzuri, lakini pia na dhamira ambayo tumeamua kuifanya TIC kutengeneza mfuko wa benki ya ardhi, Land Bank Fund, ambayo huu mfuko tunauanzisha ili tuweze kuweka fedha kwenye mfuko na kugharamia uchukuaji wa maeneo nchi nzima kwenye mikoa mbalimbali kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ili tuweze kuwa na ardhi ambayo iko tayari. Mwekezaji akija, hatutaki mwekezaji aende vijijini kutafuta ardhi. Ni kwamba tunamuonyesha ardhi tulizokuwa nazo, anachagua aende wapi, jambo ambalo litakuwa ni mafanikio makubwa sana. Na pia nimeshirikiana na kamishna wa ardhi, amenipatia orodha ya mashamba 111 ambayo serikali ilirudishiwa, ambayo haikuwa na matumizi, ambayo serikali nayo imerudisha kwa halmashauri za wilaya, ambazo nao nawaandikia barua wayalete yale mashamba ili niyaingize kwenye benki ya ardhi, ili mwekezaji akifika yeye anachagua ardhi gani anaitaka. Kwa hiyo nashukuru pia tunashirikiana sana na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenye hili, kwenye kuhakikisha kwamba tunaainisha maeneo mbalimbali kule kwao, tunayatenga, na hiyo huu mfuko ambao tunaanzisha TIC tunauanzisha, tutakuwa sasa tunatoa fidia kwa wananchi, na ili maeneo yabaki wazi tunayapima na kuwa na hati. Mwekezaji akija anapewa ile eneo, anaendelea na shughuli zake za uwekezaji. Hali ya uwekezaji kwa ujumla ni nzuri, ni nzuri sana. Uwekezaji ambao tunao hapa nchini upo kwenye sekta mbalimbali, na bahati nzuri pia umeenea kwenye mikoa mbalimbali, kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Kulingana na nasema ni mpango wa biashara ambao aliutengeneza mwekezaji. Kwa hiyo anaona kwamba anataka kwenda sehemu ambako ni jirani zaidi na malighafi au jirani zaidi na soko. Kwa hiyo wawekezaji wameenea. Bahati nzuri pia sisi tuna ofisi za kanda. Tuna ofisi ya kanda Moshi kwa ajili ya kanda kaskazini, kuna ofisi ya kanda Mwanza kwa ajili ya kanda ya Ziwa, tunayo Dodoma kwa ajili ya kanda ya kati, tunayo Mbeya kwa ajili ya kanda ya nyanda za juu kusini.
Na hivi sasa hivi tuna mpango wa kufungua Mtwara, tumeshapata ofisi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, ametupatia eneo. Tunafungua Mtwara, lakini pia tutafungua Kigoma kwa ajili ya kanda ya Magharibi na Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia wawekezaji wa Dar es Salaam na Pwani. Nimesema hivi kwa sababu tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa jirani na mwekezaji. Tunakuwa na jirani na mwekezaji. Kama kuna kero yoyote anaipata, sisi tunakuwa wa kwanza kwenda pale. Kama kuna manispaa au uongozi wote una tatizo na mwekezaji, huwa tunawaambia watuambie sisi kwanza. Alafu sisi tunakaa na wao na tunakaa na mwekezaji kuweza kutatua ile tatizo, kuhakikisha kwamba mwekezaji anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa upande wa wawekezaji, hatujawahi kupata malalamiko yoyote ya mwekezaji ya kumfanya kushindwa kufanya biashara. Hatujawahi kupata. Wawekezaji wote ukiongea nao wanafanya vizuri, wanaendelea vizuri, na wengi wanashukuru kwamba sasa kwanza serikalini hali imebadilika. Wanasema zamani ilikuwa kupata huduma serikalini ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa huna uhakika kama utapata huduma, lakini leo hivi ukienda kwenye ofisi yote ya serikali utahudumiwa. Tena hata bila kutoa rushwa. Jambo ambalo ni la mafanikio makubwa sana kwetu, kwa sababu wale walikuwa ni pia ni kama mabalozi kwenda kutuelezea huko kwa wawekezaji ambao tunawatarajia kuja hapo baadaye. Kwa hiyo wawekezaji wanaendelea vizuri, na pia hata kuna timu nitaitoa karibuni hapa. Nafikiri tena wameanza leo zoezi kuzunguka kwenda kwa wawekezaji, kwenda kuongea nao, kwa sababu moja ya jukumu letu sisi ni kutoa huduma baada ya mwekezaji kufika. Ameshaanza shughuli zake, kumfuata kwenda kuona kwamba je, ana matatizo yoyote na manispaa pale, umeme anapata sawa sawa, barabara za kufika kule ziko vizuri, na kwamba yeye sasa analipa kodi yake sawa sawa kulingana na uzalishaji wake, lakini pia anazalisha kile ambacho alikisema, lakini pia alisema kwamba anawekeza kiasi hiki cha fedha, na ikiwezekana labda ndio maana tukampa labda aina fulani ya kivutio. Sasa amewekeza kiwango kile ambacho alisema. Alisema ataajiri watu 600. Tukiangalia, je, ameajiri watu 600? Na kama hajaajiri tatizo ni nini? Kipi serikali ifanye iweze kumsaidia ili iweze kufikia kiwango ambacho alitarajia? Kwa hiyo nimeitoa hiyo timu inazunguka na tutazunguka kwenye mikoa mbalimbali kama sehemu ya huduma kwa wawekezaji na kuhakikisha kwamba matatizo yote ya wawekezaji yale ambayo ni ya kiutendaji ya kawaida ambayo yapo yanatatuliwa. Lakini sijawahi kupata taarifa yoyote wala hajawahi kuja mwekezaji hapa kwamba anaamua kufunga kampuni yake anaondoka au sijui amekosa, haijawahi kutokea. Na nashukuru pia, sijui kuna baadhi ya maneno nasikia sikia huko pembeni, lakini mimi kama mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji ambaye ndo nasimamia uwekezaji nchini na hata kwa taasisi zingine za wenzangu EPZA, na hatujawahi kusikia kwamba kuna mwekezaji yote amesema kwamba yeye hapana, hawezi kuendelea kufanya shughuli zake kutokana na sababu moja au nyingine. Lakini kwa ujumla ni kwamba wawekezaji wanafurahi sana kwa sababu nchi ambazo wanatoka ni nchi ambazo ziko wazi. Wanapenda mfumo wa utendaji kazi uko wazi, mfumo wa ulipa kodi uko wazi, mfumo wa huduma kwa wawekezaji uko wazi. Kwa hiyo wanafurahia wanavyoona sasa serikali ya Tanzania imegeuka kabisa na sasa hivi inatengeneza mfumo wa namna hiyo. Na pia kwa kiasi kikubwa makampuni mengi huwa katika faida zao ambazo wanapata wanatumia kwa namna mbili. Baada ya kulipa kodi wanatumia namna mbili. Moja, wanaweza kulingana na sera ya kampuni kwa mwaka huo, wanaweza kuzigawa zile kama gawio kwa wanahisa wao, kwa hiyo kama dividend. Lakini nyingine wanasema wanahisa wanaweza kusema hapana, hebu turudishe huku tuongeze mtaji kwa sababu kuna fursa kubwa kwenye hiyo nchi, tuongeze mtaji wetu tuweze kushindana na makampuni mengine makubwa. Kwa hiyo wanaweza kuamua hela yote wairudishe, au wakasema 30% tugawane kama gawio, 70% irudishwe kwenye kampuni kwa ajili ya kuongeza mtaji tuweze kuwa wakubwa zaidi. Lakini pia kuna makampuni ambayo yamejikita kwenye maeneo ambayo kwa kweli ni ya kimkakati kwetu sisi. Kampuni ambayo inachakata matunda kwa ajili ya kutengeneza juisi, maana yake ina uhusiano moja kwa moja na sekta ya kilimo. Kwa kwetu sisi ni fursa kubwa sana. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais miezi kama miwili na nusu iliyopita alizindua kiwanda cha Sayona Fruits pale kijiji cha Mboga pale Chalinze, wilayani Bagamoyo. Kile kiwanda ni kikubwa sana, kina uwezo wa kuchakata matunda mpaka tani 300 kwa siku moja. Lakini nani anapeleka pale matunda? Maana kwamba ni wakulima. Kwa hiyo sisi kwetu uwekezaji wa namna hiyo, tena ni kiwanda kikubwa. Bahati mzuri sana ni cha mwekezaji, na mwekezaji wenyewe ni Mtanzania. Ni kiwanda ambacho kinaamsha ari hata ya sekta zingine kama kilimo na hata wajasiriamali. Tukasema kwamba wajasiriamali ni fursa kwao. Sababu niliongea na yule mwekezaji kwamba yeye ana mfumo gani wa kupata matunda. Akasema mimi nahitaji watu waniletee matunda kiwandani. Kwa maana yake wajasiriamali wana nafasi ya kununua matunda kutoka kwa wakulima. Kwanza wakulima walime, pili mjasiriamali anachukua mkopo na kununua yale matunda na kuyapeleka kiwandani, na baadaye kutoka kiwandani pia kupeleka kwenye mikoa kwa ajili ya kusambaza kwenye masoko. Ni kazi ya pia wajasiriamali ambao Watanzania wanaingia sasa kwenye viwanda vikubwa kama hivyo, lakini kwa mfumo wa kutoa huduma. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba kuna viwanda vingi sana vimeonyesha nia ya dhati ya kuendelea kuwekeza. Viwanda vya simenti viko vingi. Kuna wengine wamekuja hivi karibuni hapa wanataka kuweka viwanda vya kuzalisha mbolea vya gharama kubwa sana. Kuna wengine wanataka kuwekeza viwanda vya utengenezaji wa madawa, madawa ya binadamu haya, pharmaceuticals kubwa. Lakini pia kuna kiwanda kikubwa sana cha simenti kipo sasa hivi wanafanya wanasafisha eneo kule Tanga cha Henya, kutoka kwa wenzetu wa China ambao watajenga nao na bandari yao ndogo wataijenga pale kwa ajili ya kusafirisha ile simenti angalau hata 60% kupeleka kwenye masoko ya Afrika Mashariki na nini. Ni kiwanda kikubwa sana ambao watatengeneza mpaka umeme karibu megawati 200, 620, 660 watazitengeneza pale wao wenyewe. Kwa hiyo ni viwanda vikubwa ambavyo unaona kabisa kwamba ni uwekezaji mkubwa ambao unakuja kwetu kutokana tu na imani waliokuwa nayo kwamba tukienda Tanzania, sera za uwekezaji Tanzania ziko hazibadiliki badiliki kila wakati, lakini pia na uongozi wake ni thabiti, kwa sababu kama leo unaweza kuhakikisha kwamba hakuna rushwa kwenye nchi ambayo ndio inasumbua sana wawekezaji wengi, maana yake kwamba unawahakikishia mwekezaji kwamba anachokielewa, mfumo ambao ameambiwa ndio huo, hautabadilika kutokana na kutoa au kutokutoa rushwa. Lakini pia na fursa kubwa ambayo tuko nayo kama Tanzania ya kukua kiuchumi, ambayo ukuaji wetu ni zaidi ya 7%, ambayo 7% tumekua kwa muda mrefu, ingawa kiuchumi tunataka tufike mpaka 10% ili tupate mafanikio makubwa zaidi, lakini 7% ni nchi chache sana. Tuko kwenye top 10 ya dunia. Katika nchi 10 za dunia ambazo zinakuwa kwa asilimia kubwa ni uchumi wa Tanzania. Mimi naweza nikusema tu kwamba watu wawe na imani na Tanzania. Wawekezaji wametuonyesha kwa miaka kadhaa nyuma, nchi ambayo ilikuwa inaongoza kwa uwekezaji ilikuwa ni Uingereza. Uwekezaji mwingi wa Tanzania hapo ulikuwa ni kutoka Uingereza, na kwa sababu ya kihistoria kama sisi tulikuwa chini ya usimamizi wa wakati wa ukoloni, usimamizi wa Uingereza. Kwa hiyo tukajenga mahusiano nao. Lakini baadaye Afrika Kusini walikuja juu. Sio kwamba wale Waingereza walipunguza, ni kwamba Afrika Kusini waliongeza. Na baadaye Kenya nao wakaja juu. Baadaye wamekuja Mauritius nao wamekuja juu. Sasa hivi China imekuja juu, na wao China walivutia uwekezaji kwa pale kwao mwingi mno kutoka nje, makampuni makubwa ya kutengeneza ndege, ya kutengeneza magari, ya kutengeneza meli makubwa kiasi kwamba wakapata fedha nyingi ambazo za kigeni ambazo kiuchumi inatakiwa zitoke. Ziende wapi? Wanatafuta nchi ambayo ina sera ambazo ziko sawa sawa, sera sahihi ambayo zitaweza kubeba na kuwa na uwezo mkubwa kuzinyonya zile, kuziabsorb, tunasema kuzinyonya zile fedha ambazo zinatoka kwao kwenye maeneo ambayo wanaamini kabisa watapata faida. Na ndio maana tunaona kwamba sasa hivi uchumi wetu unashuhudia kuvutia kwa uwekezaji mwingi sana kutoka China. Kwa hiyo tunaona hizi nchi zinakuwa zikibadilishana nafasi ya kuwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza kwenye kuvutia uwekezaji Tanzania. Na ni imani yetu kwamba tutahakikisha kwamba mfumo ambao tumeuweka, mfumo ambao serikali uko nayo sasa hivi katika utendaji kazi, lakini huduma ambazo TIC tunazitoa kwa wawekezaji, na ikiwemo ya kuhakikishia swala la uwepo wa ardhi ambayo itakuwa ni waziwazi, sio tena kuihangaikia, lakini pia na mahitaji ya nchi ya ndani na ya nje kwenye eneo letu la Afrika Mashariki, SADC na nini, itatoa hakikisho kubwa sana la kwamba Tanzania tuwe ni nchi sahihi ya uwekezaji ambapo kila mwekezaji atamani kuja. Kwa Ni imani yetu kwamba tutapata wawekezaji wengi zaidi, na hata sasa hivi mfumo ambao tunajaribu kufanya kwenye kituo chetu ni kutafuta wawekezaji, sio ili mradi mwekezaji, ile ni mwekezaji sahihi ambaye anafahamu kwamba anatakiwa aje kuwekeza kwa namna ambayo yeye atapata faida, lakini pia na nchi itanufaika na uwepo wake. Tanzania sio kisiwa. Tunaposema kwamba Tanzania inakuwa ni ya kwanza kwenye kuvutia uwekezaji, inakuwa ni ya kwanza au ya pili, ya tatu, ya nne kwenye ukuaji wa uchumi, ni kwamba tunashindana na wengine. Kwa hiyo tuko kwenye vita, tuko kwenye ushindani wa kiuchumi duniani. Ni mambo ambayo ni ya kawaida, yanazungumzwa siku zote ili uweze kupunguza kasi yako ya kukimbia. Kwa hiyo ningependa kuhakikishia Watanzania kwamba maneno yote ambayo yanazungumzwa hayana msingi, kwa sababu ziko taasisi kama kuna Fonterra, lakini wenzetu wa Global Research Lab na wenzetu wa African Exponent wamefanya tafiti na wameonyesha Tanzania tupo kwenye top 10 tukifanya vizuri sana kwa upande wa uwekezaji, na pia tuna sekta nyingi ambazo tunavutia uwekezaji kuliko nchi nyingi, na sisi kwa upande wa vivutio na kuwa na vivutio vingi vya uwekezaji, nafikiri ni nchi ya Brazil peke yake ndio inatuzidi kidogo, lakini hakuna nchi yote duniani ambayo ukiacha Brazil inaweza kusema kwamba ina nafasi ya kuvutia uwekezaji hapa Tanzania kuliko Tanzania. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakieneza maneno ni hali ya kawaida, ipo kwenye ndio ushindani wa kiuchumi. Ndio ushindani wa kiuchumi ni maneno ambayo yataenezwa na jirani yako, yataenezwa na adui yako, yataenezwa, lakini kwetu sisi tuchukue kama ni changamoto. Tuchukue ni changamoto ambayo muda wote Tanzania tunataka tubaki wa kwanza, na hayo maneno yao wanayozungumza ni kwamba yanatutia moyo zaidi kutaka tubaki juu ili tuweze kuhakikisha kwamba mafanikio ya Tanzania kwenye upande wa kutengeneza uchumi wetu kufikia uchumi wa kati mwaka 2025 yanashuhudiwa na kila mmoja, ikiwemo hao ambao wanaeneza hayo maneno.